I hope you good kokote ambako umeweza kunitegea sikio lako na tunasikilizana vyedi zaidi kabisa. Nite Mswazi Mswahili on the MRC. Karibu tujuzane yale ambayo yanayoendelea huko mitandaoni. Sasa unaambiwa kwamba mkali kutokea hapa nyumbani Tanzania anayejulikana kwa jina la Omari Nyembo Ommy Dimpoz ameweza kukutana na mkali kutokea kule Marekani anayejulikana kwa jina la Jason Derulo. Sasa huyu ni mkali wa ngoma ya Wigo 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 Wigo. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Omari Nyembo Ommy Dimpoz unaweza kukutana na video clip ambayo ameweza kuiposti, video ambayo inamuonesha yeye akiwa na mkali huyo kutokea kipande cha Marekani. Sasa baada ya Ommy Dimpoz kuipost hiyo video ambayo inamuonesha yeye akiwa na mkali huyo, niliona baadhi ya watu waliweza kutoa komenti zao. Ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu ya batani fulani hivi na Jason Derulo alikuwa kwenye hiyo sehemu, kulikuwa kuna show ambayo amekwenda kuifanya, alikuwa amekwenda kutoa burudani kwa baadhi ya mashabiki zake ambao walihudhuria hapo. Sasa Ommy Dimpoz naye alikuwepo kipande hicho, na baada ya Jason Derulo kuweza kumaliza kutoa burudani, Omari Nyembo aliweza kuzungumza naye kama unavyoona hiyo clip ambayo inapita hapo, kama unavyoona Omari akiwa anaongea na Jason Derulo. Hatufahamu ni vitu gani ambavyo walikuwa wanazungumza. So mara ya kwanza kumuona Ommy Dimpoz akiwa na watu wakubwa kutoka katika mataifa makubwa, tulimuona akiwa na timu na baadhi ya wachezaji kutokea kwenye timu ya Manchester. Watu wakajiuliza maswali mengi, bwana, imekuwaje Omari Nyembo kukutana na Cristiano Ronaldo? Watu wengi ambao wako hapa Tanzania, hata wanasoka wakubwa ambao kutokea hapa nyumbani Tanzania hawajaweza kupata bahati ya kukutana na huyo mwamba wa kuitwa Cristiano Ronaldo, lakini Ommy aliweza kukutana na huyo mwana na walipiga story na tuliona picha kupitia mtandao wake wa Instagram. Sasa leo ameweza kutujuza tena, yo guys, yo wa Tanzania, niko zangu kipande cha batani, niko huku majuu, niko huku zangu mambele mbele, na nimekutana na huyu mkali Jason Derulo, na hizo ni moja ya picha, na kama unavyoona hayo ni mazungumzo ambayo Ommy alikuwa anazungumza na Derulo, na tufahamu kwamba ni vitu gani ambavyo alikuwa anazungumza, kwa sababu Ommy ni msanii na huyu pia ni msanii. Huenda akale alikuwa anamuelezea, bwana, mimi ni msanii kutokea kule nyumbani Tanzania, na Tanzania inapatikana Afrika, so kuna mlima Kilimanjaro na ufahamu ule, basi ukifika huko, hiyo ndio nchi ambayo mimi naishi. Nitakuwa tu nimefanya tu kwamba analysis kwamba huenda Ommy alikuwa anazungumza hiko na Derulo na vitu kama hizo. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. So wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una comment gani juu ya video ambayo Ommy Dimpoz ameshare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram akitujuza, bana, nimekutana na huyu mkali? Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, kwa sababu ukifanya ngoma na watu kama wale, huwezi jua ya Mungu ni mengi, na sisi tukafika pale ambapo muziki wa Nigeria umeweza kufika. Tunaona wenzetu wa Nigeria wakienda kupiga show kwenye mataifa ya watu wengine wanajaza, na wazungu wanaweza kuluka na kubeng kupitia muziki ule ule wa Nigeria, lakini pia umeweza kutoboa. Kwa hiyo na tunaona tu kwa mafanikio ambayo Ommy Dimpoz anavyozidi kujipambania, tunaweza tukasema kwamba muziki wa Tanzania nao unaweza ukafika sehemu, kwa sababu akiweza kupata collab na mtu kama huyu na collab ikaenda viral, kwa sababu ikiwa kali, kwa hiyo tunaweza tukapata kitu kizuri kabisa. Kwa hiyo niliona baadhi ya watu waliweza kutoa comments zao. Nilimwona Aristotle alipita pale na kuweka emoji vya kucheka na vya kunyoosha mikono juu kwamba amemvulia kofia, lakini pia Ali B, DJ Ali B alipita na kutoa comment yake ya kunyosha mikono juu, aliweka emoji vya kunyosha mikono juu, yani kwamba ni saluti nyingi kwa Omari Nyembo kwa kitu ambacho amekifanya. Huyu mwingine aliweka comment ya moto, lakini wengine wakasema we jamaa, kwani una biashara gani siku hizi? Watu wamekuwa wakijiuliza kwani Omari ana biashara gani? Mbona amekuwa anaonana mastaa wakubwa alafu kirahisi hivi? Lakini pia nilimuona Mavokali alipita na kusema sawa anko, na kuweka emoji vya kucheka. Kwa hizi ni baadhi tu ya comments za maraia ambao wameweza kutoa comment kutokana na kile ambacho Ommy ameweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wewe ambaye unanisikiliza, una comment gani juu ya video clip ambayo Ommy ametupostia bwana, ametujuza yuko na msanii mkubwa kutokea kule Marekani anayejulikana kwa jina la Jason Derulo? Ipi comment yako? Nenda YouTube kule, dondosha comment yako. Usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, uko kote tunapatikana kama Bona TV. God name ni Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa VD zaidi VVIP San V Vida mwenye V zangu nyingi Tanzania na duniani kwa ujumla. Ikogo hivyo tu, haijawahi tokea zaidi ya mimi hivyo.